E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, mimi bwana nataka nikuelekeze kitu fulani kwenye fahari ya nyumba. Unajua maisha sasa hivi yamebadilika sana. Ukiangalia hizi ni nyumba za Kinyerezi, ni apartment, ni nyumba za biashara. Zipo yani 2 kwa 4. Hapa kuna familia mbili na kule kuna familia mbili. Lakini leo nataka nizungumzie swala zima la ngazi. Kama bado unajenga ngazi yako kizamani, basi ujue utakuwa unafeli sana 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 sana, kwa sababu ngazi ni sehemu kubwa sana ya nyumba. Lakini ngazi bwana zimebadilika sasa hivi. Sasa hivi kwenye ngazi kuna hizi ngazi za uvungu. Hizi ni ngazi ambazo naweza kusema baadaye zinaipa nyumba yako taswira na muonekano wa tofauti kabisa, tofauti na ngazi ambazo za kawaida tulizozizoea kujenga kwenye majumba yetu. Kwa hiyo kuhakikisha unapata ngazi hizi zilizokuwa nzuri, kwa sababu mwisho wa siku humu ngazi hizi zina uvungu. Humu kwenye huu uvungu tunakuja kuweka taa. Kwa hiyo mwisho wa siku hii finishing ya hii ngazi inakuja kuwa na decoration moja ya taa ambazo zinakuwa unapokanyaga step moja kwenda nyingine, hii inazima, hii inawaka. Taa zake zinakuwa ni za kusense. Kwa hiyo hakikisha mdau wangu unapojenga nyumba, zingatia kuna vitu ambavyo unaweza ukavichukulia poa, lakini sio poa kama ambavyo unavyodhani. Ni vitu ambavyo ni very important naweza kusema kwenye nyumba, ni muhimu sana. Kwa hiyo swala la ngazi, wadau wangu, tusijenge ngazi za kienyeji, tujenge ngazi. Kwa wadau wanaonifuatilia watakuwa wanaelewa hizi ngazi nimeanza kuzijenga from the scratch kabisa, nikiwa naanza yani step zote, halikadhalika na hizi nyumba. Kwa wadau ambao wapo kwenye YouTube channel yangu wamesubscribe, nadhani wanazijua vizuri historia ya hizi nyumba tangu tulivyokuta zile za apartment vya ajabu ajabu tukavivunja mpaka leo hii tuna vitu kama hivi, na hii ya kwanza tumeshaanza kuifanyia finishing na alhamdulillah tunashukuru tumemaliza karibu asilimia 90 85 ya finishing, bado vitu vichache. Na kule nako tumeshaanza kupiga plaster kwa ndani. Umeona bwana, kwa ndani kule tushaanza kupiga plaster. Kesho tutatoka nje, lakini ndani kote tayari plaster. Kwa hiyo kwenye swala zima la ngazi, wadau wangu, tutengeneze hizi ngazi kwenye ubora na finishing kali. Lakini pia nitagusia na swala la tiles. Jamani, kwenye tiles za ngazi, ukiangalia hii tiles yangu hii ina utofauti na hii ya ndani. Umeona? Hii ina utofauti na hii. Hii ni ya kuteleza, hii hapa sio ya kuteleza, hii ni kavu. Kwa nini kavu? Kwa sababu hapa maji yanapiga, au sio bwana? Kwa hiyo kwa usalama ya watu ama usalama wa mtumiaji, huwezi kuweka tiles ya kuteleza, lazima uweke tiles kavu, kwa sababu ukiweka tiles ya kuteleza hapa muda wote mtu anaweza akapiga chini kwa sababu ya tiles. Ukiweka tiles zile za kuteleza, kwa sababu gani? Maji na tiles ya kuteleza maana yake ni kitu ambacho ni sumu sana. Tiles za kuteleza ni hizi hapa. Hiki ni kipande cha tiles za kuteleza. Tiles kavu ni hii, lakini ukitizama ni the same, kama zinafanana, ila hii ni kavu, hii ni ya kuteleza. Kwa hiyo tuzingatie pia mazingatio, matumizi ya tiles. Tiles gani unaweka sehemu gani, tiles gani hauwezi kuweka sehemu gani. Kwa hiyo kila kitu kina sababu ya kuwepo sehemu fulani. Lakini pia hii tiles kavu unatakiwa uitumie na chooni. Umeona eh? Huku kuna choo chetu ambacho tushamaliza karibu asilimia zote. Hii tiles kavu pia unaitumia na chooni. Yaani sehemu zote ambazo unaona kuna maji, jitahidi sana kutumia tiles kavu. Tiles ya ukutani unaweka ya kuteleza ili uchafu usikae. Lakini tiles ya chini weka tiles kavu ambayo sio ya kuteleza. Lakini pia kuna nyumba nyingine watu wanaweka tiles za kuteleza mpaka sitting room, vyumbani. Hizo mara nyingi zinakuwa ni zile nyumba ambazo zina watu wazima. Unajua watu wazima, watu ambao washafika umri wa miaka 60, 50, umeona bwana, wanakuwa waoga sana kwenye swala zima la kuteleza, sababu wanakuwa hawajiwezi. Lakini kwa sisi vijana bado umri unaruhusu tu, humu tunapeta tu yani kwenye tiles za kuteleza. Lakini kwa chooni na nyumba ambazo mara nyingi zinakaa watu wazima sana, wazee, weka tiles kavu. Lakini barazani sheria lazima uweke tiles kavu, chooni lazima uweke tiles kavu. Naitwa Mr House Decoration, pata elimu hiyo ya bure, lakini nikuombe mdau wangu, don't forget to subscribe.